You very much. Nawashukuru sana. Thank you. PS Esther Muoria, ma PSS wenzako, Betty, PS Alex and PS Bwana Mbugua, viongozi wa hapa wakiongozwa na seneta wenu Bwana Alexander Mundigi pamoja na ndugu yangu vile mmesikia tulicheza mpira na yeye, Mheshimiwa Eric Karemba, pia na women rep wetu Mheshimiwa Pamela Njoki Njeru pamoja na MCAs wote wa sehemu hii, ndugu zetu ambao tumeandamana na wao, viongozi wa shule, chairman pamoja na wanafunzi, walimu na wanafunzi na wazazi wa sehemu hii ya Embu, amjambo. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Tusalimiane na ninyi namna hii. Asante sana. Kwanza nitakuwa kweli mfupi wa maneno. Nataka niseme kwanza na apologize kwa sababu nilikuja mapema sana. Makosa ni ya PS. Angeniambia nianzie Tiaty ndio aendelee kukamua ng'ombe ndio mimi nifike baadaye sasa hapa saa 8. Lakini kwa sababu nimekuja leo asubuhi, siku nyingine sitakuja asubuhi tena except Jumapili. Nimeambiwa kanisa peke yake ndio naweza kuja mapema. Na that's a very good problem because inamaanisha watu wanasonga mbele kwa mambo ya maendeleo kupitia yale ambayo wameweza kutengeneza, ama inaonyesha there is an economic growth, kuna progress kwa sehemu hii kwa sababu watu wako busy kwa kazi ambazo wanafanya kujenga taifa. Leo tumekuja hapa kwa mwaliko ya PS wenu Madam Muoria, kama vile amesema ni rafiki yangu sana. Tumejuana sasa tangu tuingie serikali na tumefanya kazi kwa karibu. Hata nikiwa Roads nilikuwa mmoja ya wale ambao nilikuwa nasafiri nikienda China, ninaenda kumfanyia kazi ya kutetea mambo ya TTI, na hata kabla ya hiyo anajua kwamba nikiwa Senate pia nilikuwa na a close interest on matters of TTI, and from there we become very close friends and we're working together. She's my big sister and she's our PS. I like your passion. Nafurahia sana passion yake ya mambo ya TVET. Anafanya kazi kwa roho yake yote, na yeye ni kiongozi kwa kanisa pia na ni pia kiongozi kwa taifa letu. Na aliposema kwamba kuna shule karibu nyumbani, hii shule yenye mnaita inaitwa Kagari, ya? Aliposema hii shule ya Kagari ni kuje nishikane na yeye tusaidiane kujenga, sikuwa na nafasi ya kusema hapana, kwa sababu kama vile amewaambia ametembea Elgeyo Marakwet kwetu nyumbani mara mingi, na pia tumekutana na yeye kwa mikutano mingi sana, ama graduations nyingi ambayo ni ya TVET. Pia huyu PS wenu anafanya kazi nzuri sana. Inakubalika, it is agreed kwamba kwa Nairobi sisi tunasema anafanya kazi nzuri. Nimefika hapa viongozi wenu anasema anafanya kazi nzuri. Sijui nyinyi wananchi mnaona PS anafanya kazi nzuri? So aendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Rais mpaka 2032. Mmesema namna hiyo? Basi hiyo inamaanisha kwamba nyinyi mko na network mzuri, kwa sababu PS anafanya kazi nzuri ya kusaidia taifa letu la Kenya, na haswa hii idara yenye inahusikana na mambo ya TVET ambaye rais anaipenda sana kwa sababu alikuwa waziri mwenye alikuwa Higher Education Ministry wakati alisukuma mambo ya TVET, na kwa hivyo he has a very keen interest on what PS Esther Muoria anafanya, na kwa hivyo ni vizuri tuhakikishe ya kwamba tunamsaidia, tunampatia support because vijana wetu wanahitaji skills ya kujijenga, kusonga mbele ile nchi ambayo tunaenda kama taifa. Pia ningependa kusema kwamba tumekuja hapa kuchangia mambo ya shule tukijua kwamba wazazi wamejikaza sana, wamejitahidi. Tunaona vile shule inakaa iko vizuri, ni ile tunataka kupanua, kupatia nafasi wanafunzi wengi wapate ujuzi ya kutosha, ili kwamba ile CBC program iweze ikalete mabadiliko kwa maisha yao. Hiyo ndio imetuleta hapa.
Ingawa serikali yetu imeweka pesa ya kutosha kujenga ya nyingi ya kujenga mambo ya mashule, lakini saa zingine pia tunajitolea kupitia urafiki wa PS Moria, sisi tunajitolea kuja kusema mbali na yale tunafanya kama serikali, pia tutoe yetu yenye tumepewa na Mwenyezi Mungu kidogo kuhakikisha kwamba tunawacha mabadiliko hapa through our PS ambaye ametuita tukuje hapa. Pia ningependa kusema ya kwamba nikiwa hapa Embu. Embu ni kaunti moja tunajivunia kama taifa na pia kama serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu imeonyesha ya kwamba ni kaunti ambayo wananchi wameweka kibao mbele mambo ya maendeleo na sio mgawanyiko na siasa duni ambayo inaleta utofauti. Hapa Mheshimiwa Rais anafanya kazi na anafanya kazi na viongozi wenu. Mnajua ya kwamba mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye pia ni gavana wa hii county ni alikuwa ameongea kwa hapa hapo awali. Anaitwa nani? Anaitwa Karinda. Niliona Karinda aliongea hapa kupitia mtu yake. Ni kama ametrain jamaa fulani hapa ndio asipokuwa around. Mi nataka kumwambia Ses, huyo jamaa mwenye alifanya hiyo skit kwa hapa, we tafuta siku ya campaign mnagawana na yeye usiku usiku, yeye ana campaign usiku, wewe ukishachoka mchana yeye anaendelea kuongea. Hakuna mtu atajua sio yeye, si ndio? Sauti ikisikika tu inaonekana ni yeye. Lakini pia nataka niseme kwamba Mheshimiwa Cecily Mbarire nilipoenda bunge alikuwa mmoja wa wale walikuwa viongozi walienda mapema huko bunge na wamekomaa, na tukajuana tukafanya kazi pamoja. Nilikuja hapa harambee nyingi sana hapa Runyenjes na sehemu zingine, na anafanya kazi nzuri sana akiwa gavana yenu. Kama kuna mtu anaweka Embu kwanza kwa mambo ya maendeleo ya national government na ya county, ni gavana wenu Cecily Mbarire. Na hata kama hakuwa hapa leo, nilimwambia nikiwa hapa ni kama yeye mwenyewe ako hapa, kwa sababu ni kiongozi ambaye mimi najivunia sana, na ni kiongozi naamini ya kwamba siasa yake haitaishia ati 2032 amemaliza governor hapa. Baada ya governor hapa atakuwa kiongozi mmoja tunamwangalia huko mbele wakati tunaendelea kujenga siasa ya taifa la Kenya, kwa sababu hakuna experience ya kutosha. Mtu alikuja huko 202, amekaa katika uongozi kwa miaka hizo zote, na nyinyi mmekubali yeye na anafanya kazi nzuri na anasaidiana na rais kuendesha mambo ya siasa katika taifa letu. Pia Mheshimiwa Karemba hapa, kiongozi kabisa, niliongea vile aliongea hapa, ni kiongozi mwenye ako na network mzuri ya mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo, sio siasa duni tu na matusi. Sijawahi kusikia huyu akitusi watu kila wakati, ama pengine ile kitu amevaa kwa kichwa haikubalii yeye kutusi mtu yoyote. Lakini mimi najua kwamba ni kiongozi ambaye kila wakati nilipokuwa kwa wizara ya barabara alinisumbua sana na bado ananisumbua sasa, kwa sababu kila wakati akikuja ofisi yangu ni mambo ya maendeleo ya mambo ya Embu hapa. Pia nataka nitambue kiongozi wenu hapa, Mheshimiwa Double N Pamela. Huyu anafanya kazi mzuri sana, huyu mama wenu. Nikiwa roads pia alikuwa ananisumbua sana, ni mmoja wa wale, kwa sababu amekuwa kwa transport sector, alikuwa anasema hii barabara sasa yenye imeshaenda mpaka Nyeri imekuwa dual carriage, anataka kutoka Sagana hapa ikuwe dual carriage mpaka Meru mpaka itokee huko Nanyuki. Na ni watu wako na vision kwa mambo ya maendeleo, na yeye anajikaza na anasaidiana na Mheshimiwa Rais. Na pia Alexander, mnajua huyu Mundiki tulichaguliwa na yeye tukakuja Senate pamoja. Kabla sijaappointiwa kuwa waziri, huyu alikuwa colleague yangu. Huyu sasa ndio hustler ya masiasa yote kwa Kenya mzima. Anakiongea anaongea kuhusu ya mwananchi ya kawaida. Si kweli ama sio kweli? Na anajua kuongea lugha ya mambo ya mwananchi wa kawaida. Amenisumbua na magari ya police stations kwa hapa akitetea, na mimi nimemwambia kwamba tukimaliza ile procurement ya magari ya police station nitahakikisha vile ameomba kwamba every sub county ikuwe na gari kama vile yeye amesema. Na pia hapa Mheshimiwa Norbert Muriuki huyu angeongea hapa kwa muda, ile barabara hata iko kwake sasa. Huyu kiongozi alifika day one na alikuwa kila ofisi. Nilifikirianga ni ofisi yangu peke yake, lakini aking'ang'ana kutafutia maendeleo hapa Mbeere South na Mbeere North na Mbeere na hii yote Embu yote, yeye akiwa hata kamati Ya yenye alikuwa anatetea kaunti mzima. Kwa hivyo mko na viongozi chonjo, viongozi ambao ni wazuri, viongozi wa maendeleo, na nataka niwasomee tu vitu kidogo yenye viongozi wenu wameweza kutekeleza wakiwa na Mheshimiwa Rais. Mnajua PS Mbugua aliwaambia, na hakusema kwa detail kwa sababu tulikuwa na yeye huko. Mkiona hapa Embu mabarabara ambayo inaendelea saa hii, mko na barabara inaendelea ya over 11 billion shillings, yani zaidi ya bilioni 11 ya pesa ambayo inaendelea katika hii county, ikiwa barabara ya Kairuri, Kinari mpaka huko Irangi, hiyo ni 11 kilometers, iko na 700 million na iko 30% inaendelea. Kuna barabara ya Kiriri Manari mpaka iko huko Mbeere South, yeah, inaitwa Kiritiri, sorry. No, bado sijafika hapo, ngoja. Hiyo ni 67%, iko 30 kilometers. Barabara ya Kanyuambora, Kamumo, Kangari, na pia Kanyuambora ikuje ikushike Kashuriri mpaka huko Kiambuini. Hii ndio ile tuliweka pesa ya Bwana Mbugua. Hii ndio ile tuliweka siku ile pesa ya China ya CDP, na ni ya 277 2.7 billion. Inaendelea, inasonga kabisa, ikisonga mbele. Barabara ya Kiue Kidhimu, Kivue, ya Kivue, sorry, Kivue Kidhimu ina, hiyo ni 12 kilometers, iko 8%, iko na 916 million. Barabara ya Kivue Kariangiri, sasa ile mlikuwa mnasema Karingari Kevote mpaka Nduri, hiyo ni 27 kilometers, 1.4 billion, iko kwa hii constituency. Kuna barabara ya Kikuyani Ketua Kerenema Ishiara, iko kwa Mbeere North, ni 15 kilometers, inasonga mbele. Barabara ya Kianjeru Rianjeru mpaka Kiritiri, hiyo ni Mbeere South pia, iko about 7 kilometers. Iko ingine ya Wamumu Karaba Mashana, hiyo ni 1 billion shillings, 1.02 billion, iko huko pia Mbeere South. Huko barabara ya Karatini Kanyuambora, nimesema hiyo ni about 23 kilometers. Na hizi barabara zote sio ati ilikuwa, hii ni barabara yenye imeletwa na hii administration. Barabara kidogo yenye ilikuwa imekwama ndio tulikuja kukwamua na kutafutia contractor mpya, lakini barabara mpya hizi zote 11 billion shillings iko hapa katika hapa Embu County. Ukiona mambo ya affordable housing inaendelea kwa hii county, tunatumia 8 billion kujenga mambo ya affordable housing katika Embu County. Ukiona markets yenye inaendelea kwa Embu yote, kwa kila constituency, market ya Makutano, market ya Ishiara, market ya Karurumo, market ya Mbuvuri, market ya Kariari, market ya Kiambere. Hizi market zote zimejengwa katika hii administration kuhakikisha ya kwamba ile rais alisema bottom up ya kuleta dignity inahakikisha kwamba inasonga mbele. Pia tunaendelea na mambo ya stima. Ile pesa imewekwa hapa Embu County na PS hata hakusema ni 805 million shillings ya kuhakikisha kila nyumba manyumba 700, no, 7377 inakuwa connected. Ikiwa hapa Runyenjes kuna 178 million ya kuconnect 2072 houses. Hiyo ni part of the projects yenye inaendelea katika hii administration. Pia tunajua kwamba mambo mengi yanaendelea, mambo ya uchumi. Mnajua kwamba tulipokuja kwa serikali kahawa ilikuwa shilingi ngapi? Kahawa ilikuwa 60 70, si ndio? 50 60 70. Saa hizi kahawa ni 120 130. Ikisonga mbele 140. Sasa wakati soko inaingia mzuri 150. Kwa sababu tulidhibiti mambo ya uchumi. Mnajua tulipoingia serikali watu walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa wakisema kwamba wanataka chakula, lakini kwa sababu ya ile investment kwa agriculture tulifika kama fertilizer ni 7000, saa hizi fertilizer ni 2500, na Mheshimiwa Rais Anatafuta njia ya kusaidia farmers wakati hii ya kiangazi, na mtasikia vile atasema wakati atakuwa amesaidia hawa wakulima katika sehemu hii ya Kenya mzima, ikiwa pamoja na hapa Embu. Mimi nataka niwaambie watu wa sehemu ya Embu, hiyo ni baadhi tu ya mambo machache nimesema. Wakati tulikuwa tunafanya elections, kabla nikiwa mwanasiasa nikicampaign, ilikuwa kila wakati lazima uende harambee ya mtu mgonjwa, lakini tangu SHA ikuje, mambo ya harambee ya watu wagonjwa imekuja chini. Mnajua Mheshimiwa Rais anaendeleza mambo ya water distribution kwa Kenya mzima, kila sehemu ya county iko na projects ya mambo ya maji. Pia tunajua ya kwamba kwa every department kuna mambo yanaendelea, mambo ya security. Nataka niwahakikishie Wakenya kwamba nchi yetu iko imara. Iko imara kwa sababu tulipofika ofisi tulikuwa tunapoteza watu wengi sana kwa mambo ya banditry, kwa mambo ya Al-Shabaab, kwa mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa sababu ya ile investment, tukanunua ile modern equipment ya kusaidia maaskari wetu. Unaona kwamba mambo ya uwizi wa ng'ombe, watu kukufa, watu kuumizwa imepungua. Na tunajua kwamba wakati tunasonga hapa mbele tunafanya procurement ya magari. Viongozi wenu wameona, wamesema kweli police stations nyingi haina magari. Nataka niwaashua kwamba tutahakikisha kwamba hizo police stations zimepata magari ya kisasa kwa sababu ya ile procurement inaendelea. Na kama vile mmeomba every sub county at least tutafutie gari moja ili isaidie mambo ya security operations katika hii county yenu. Pia kuna mambo ya police strength. Wengi wenu wamesema muongezee askari hapa, mtuongezee askari pale. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaongeza hao askari kwa sababu rais alitupatia ruhusa mwaka jana tukarecruit polisi 10,000 na sasa wanafuzu kwa mwezi moja. Wakifuzu tutakuwa na strength ya kutosha kuhakikisha kwamba tume strengthen ile police station zetu yenye tuko nazo. Mmesikia mambo ya elimu inasonga mbele. Rais amehakikisha kwamba over 100,000 teachers wameandikwa kazi na chairman wa TSC ako hapa. Mmesikia promotions inaendelea, 20,000 ilienda na hasa 35,000 imetangazwa, na tuhakikishe kwamba promotions ya wa teachers na kuwa na motivation ya kuhakikisha wanafunzi wetu wanafunzwa vizuri sana. Mimi nataka tu niwaombe sana wanafunzi, tukue waangalifu tukiwa shule, tuzingatie ile nidhamu ambayo tunatakiwa kuzingatia na pia tufuate sheria. Mimi nimefurahi kwamba shule hii nimeambiwa hawajawahi kwenda strike, hawajawahi kuharibu mali. Nyinyi ni wanafunzi ambao mko na nidhamu na nini, nataka niseme muendelee katika mwelekeo huo, kwa sababu shule yenu itaweza kusonga mbele mkiendelea kwa huo mwelekeo. Mkuwe na heshima kwa walimu wenu, mkuwe na heshima kwa wazazi wenu, na hiyo itawasaidia, itawafungulia nafasi ya maisha ya baadaye. Sisi tunapambana kwa wizara kwa mambo ya pombe haramu na madawa ya kulevya, na sisi tutahakikisha kwamba tumepambana mpaka hapa Embu, hapa town ambaye Embu town ilikuwa inasumbua sana, tumeweza kupunguza. Lakini kila wakati tunapo make progress, kuna wakora na walanguzi ambao wanaenda kuleta pombe haramu, na tumesema kwamba IG of Police ako na policy directions kutoka wizara yetu ya kwamba kupambana na mambo ya pombe haramu na bangi lazima ikuwe continuous, na wale aswa ambao tutazingatia zaidi ni wale ambao ni wadosi ambao ni hawa ndio wanafanya ile tunaita mass production na distribution ya pombe haramu ambayo inaumiza wananchi. Hawa ndio tunawazingatia zaidi kabla hatujaenda kwa consumers. Lazima tuhakikishe wale ambao wanapeleka kwa high distribution, lazima tupikane na hawa. Kwa hivyo kama wananchi wa sehemu hii, mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto na akisaidiwa na Profesa Kithure Kindiki, wamekuwa waaminifu kwa yale waliwaambia wakati tuliomba kura. Yale yote ya maendeleo tumezingatia kuhakikisha kwamba inaweza kuzingatiwa. Na tukiwa shule hapa tunajua kwamba mwanafunzi akifanya vizuri, yule mwanafunzi akifanya vizuri, jinsi ya kujua amefanya vizuri kwanza ni kuangalia report card. Na report card ya Kenya Kwanza ni report card ambayo tunaweza sema kwamba it has a sterling performance. Ile tunasema hapa Kwa Mount Kenya region ni ile tunasema kwa sehemu zingine. Ile barabara niliwasomea hapa inasomwa Pwani, inasomwa Rift Valley, inasomwa Nyanza, ikisomwa hapa Mount Kenya, ikisomwa huko North Eastern. Kwa sababu rais aliomba kura kupitia report card ambayo ni manifesto. Na haya yote tukifika uchaguzi ujao, madhumuni yetu na matumaini yenye tunayo tukiwa katika serikali ni kwamba rais atachaguliwa kulingana na yale ambayo ametendea wananchi. Sio siasa ya ukabila, sio mambo ya kutuziana, sio madharau, sio kuita rais Kasongo, sio kutusi wenzako. Ni kwa sababu ya ile report card tunaweza kuleta. And I have confidence myself kwamba where I stand, ile rais amefanya hapa Embu, mimi niko na uhakika kwamba mheshimiwa rais atapewa kura nyingi kuliko hata wakati ule mwingine kwa sababu ya ile kazi amefanya kwa sehemu hii. Ni hivyo ama sio hivyo, wananchi wa sehemu hii? Mimi nataka niseme hivi, tuko saa hizi katika mjadala ya uongozi, lakini rais jana alisema hataki kuweka kipaumbele mambo ya kuomba kura, anataka kuweka kipaumbele mambo ya maendeleo ya Kenya. Na uliona jana alizindua vision ya future ya Kenya, ya kwamba inawezekana taifa letu itoke kutoka hii level yenye tuko nayo tuende a first world level. Rais amesema kwamba tufikie hapo, lazima tupanue fikra zetu na lazima tufikirie jinsi ambavyo tunaweza kuweka maendeleo zaidi ili vijana wetu waandikwe kazi, ili wananchi wapate kufika kiwango cha juu ya maendeleo kama wananchi wa Kenya, tufike first world status kama taifa la Kenya. Na rais aliposema hivyo, nimeona watu wengine wamejibu tayari, wale wanajiona kwamba sana wanashindana na rais kwa sababu hawana uwezo ya kutengeneza vision, hawana vision kubwa ya taifa baadaye, hawana maono kubwa ya the future of Kenya. Nimeona wachache wao wamesema sisi hatutaki barabara, hatutaki maendeleo, hatutaki maji, hatutaki tupate stima zaidi, hatutaki kiwango cha maisha iende juu, sisi tunataka human rights peke yake. Na wale wanasema ati tunataka human rights peke yake ni watu wameenda shule kama mimi, wengine ni mawakili, sijui nasikia wanasimama wanasema ati I am what, ati anasema ati oh, hatutaki maendeleo, tunataka tu human rights. Let me speak to them because perhaps they were sleeping in school when they were teaching in class matters of human rights. Hakuna vile utamwambia mwananchi kwamba you have a right to life but yeye hawezi kupata health, he has no right to health. Huyo mwananchi ana right to housing. Huyo mwananchi hana right to clean water. How will you have right to health if the government is not working? How will you have a right to life if the government is not working to improve water access? Kama maji ni chafu, kama watu hawapati maji, kama wananchi hawapati chakula, food security hakuna. So there is no right to life when there is no right to development. And these two are not separable. And that is why a more visionary leader must guarantee the right to a better life, a dignified life of our people by investing in better food security, investing in better healthcare, investing in housing, because this is a constitutional right. There is no place in our constitution imeandikwa kwamba Article 43 is less important than Article 26 or less important than Article 37. That it is so important to protest, but it is not important to have a good, decent house. It's not important to have a better health care. It is not important for you to have right to water. It's not important to you to have right to property. These are inseparable. The Constitution is one. It must be interpreted purposively. And therefore, what the president spoke about yesterday, about the future of Kenya, is to speak about how we can expand our horizon, think better, think about a better future, Because we want to give our people a dignified life. And I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ata amepata siri, ata anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri, na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema wacha nitangaze. Alikuwa amekutana na Professor Anyang' Nyong'o na sisi a few weeks ago, a members of cabinet. Alikuwa jana asubuhi ametangaza asubuhi mapema na akaweka katika Facebook yake kusema jioni nitawaambia mambo ya future ya Kenya ya maendeleo. So you know these cheap things of the only thing you celebrate ni oh, niko na siri pale, ati niko na watu nimeweka pale, nimeweka mitego kila kona, nimeweka mtego huko State House, ndio sijui nani asiingie huko, na kwa nini sasa aliingia kama wewe ulikuwa umeweka mtego. We need to know that Kenya needs leaders who can think beyond your local politics, your tribal interest. We think about the future of Kenya. Ndio mimi nikiongea hapa, PS Mori akienda huko Elgeyo Marakwet, anaongea kama Mkenya huko Elgeyo Marakwet. Hawezi onwa kama mtu kutoka Embu. Mtoto wa Embu, kutoka Embu, kutoka Mbeere, lazima akuwe na maono ya kuwa rais ya Kenya kama mtoto wa kutoka Tana River, kama mtoto kutoka Kisumu, ama mtoto kutoka Nyeri, ama kutoka Nandi. We must have a country that everybody can dream to become something. Ndio mimi naona, mimi nashangaa na nyinyi sana watu hapa ya Mlima Kenya. Juzi tumeenda uchaguzi, tumechagua rais na naibu yake. Naibu yake ameenda kufika njiani, amepatwa na majeraha yenye alijitafutia mwenyewe. Rais ametafuta naibu wa rais mwingine, anatoka hapa. Siku ile tukisupport naibu wa rais mwenye alikuwa, mlikuwa mnasema ni mtoto ya Mount Kenya. Sasa huyu Professor Kithure Kindiki, is he a child of a lesser Mount Kenya father and mother than the one who was in place? Kwa nini asipewe support kama vile tulikuwa tunapatia support watu wengine? Nimeona juzi mwingine anasema ati Professor Kindiki mtoto wetu, kijana yetu. Kama umekutuka umeamka sasa umejua Professor Kindiki ni kijana yetu kama wewe, it is the same as yourself, then why don't you just go the full hog na useme ni kijana yetu na tumpatie support. Usikuja hapa useme ati oh, kijana yetu ako na shida. Hakuna shida Professor Kindiki ako nayo. Shida yenye Kindiki ako nayo na ataweza kupata huko mbele, shida yake tu peke yake ni kama nyinyi mtamwachilia. Kama nyinyi mtasema baba yake na mama yake are of a lesser parents than other children from Mount Kenya region. Nyinyi wengine niliona MPs wanapiga kelele wakati inasemekana watu wengine huko wanasema tunataka deputy president, tunataka deputy president. Nikaona watu ya hapa kina Karemba wanasema hapana. Mimi nawaambia hawa, unajua msichana mzuri mwenye hajaolewa kila mtu anajaribu bahati yake, lakini kama uko nayo wewe mwenyewe ako ndani, ashakuja karibu na wewe, lazima uchunge Asikuwe enticed na mtu mwingine. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki ni kiongozi shupavu, ana uwezo, ana tajriba, ako na akili, ni profesa, ni mpenda Mungu, alienda Sunday school na ni mtu anajua Kenya inaweza songa wapi. Mimi nataka tumshikilie Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ya William Samoei Ruto. Mtashikilia yeye mkono? Wacha niulize wewe mama wa Embu hivyo. Mtu anakuja kutoka mbali anakuja kukuambia kwa hapa ati mtoto yako ya Embu hapa ni mbaya, tupige huyu alafu tungoje mwenye atazaliwa atakuja kuwa naibu wa rais. Kama vile huyu jamaa alisema, wewe utakamua ng'ombe, utachukua maziwa ya ng'ombe ambaye amezaa, ama unangojea ng'ombe mwenye bado anatafutiwa mimba? Si unachukua maziwa ya mwenye amezaa? Utawacha hii maziwa useme okay, wacha ningojee ule nitafute mtu wa AI aweke mimba, alafu angoje tena mpaka azae, na akizaa tupate maziwa, ama utakunywa maziwa ya hii? Si Kindiki ndio mtoto wenu hapa saa hizi ako na ndama hapa, ako na maziwa.
Sasa ule anapiga Kindiki, na vile alikuwa ofisi Kindiki alimsaidia. Hata mimi nashangaa nyinyi watu wa Mount Kenya. Kwani huyu Kindiki si mimi nasikia ni mtu ya hapa ama ni wa kwingine? Ni kijana ya hapa. So let us support him. Na ako miaka sawa, ndio ameingia 250 something. Hapo mbele mbele kicheza vizuri. Ama namna gani? Ama mutaki? Si mnajua watu wengine wanataka. Tukicheza na yeye vizuri vizuri namna hiyo, anaenda kuwa mtu mwenye atatuongoza huko mbele. So I want you to work together, I want us to work together to make sure that we move our country forward. Mimi namalizia kusema msiwe na wasiwasi yoyote sana. Nimetembea Kenya mzima. Serikali iko imara. Hii serikali mna support hapa Embu iko imara. Wale viongozi wenu wamesimama na rais, wanajua kwa nini wanasimama rais, kwa sababu sisi wote tunaona hii maendeleo. Kama wananchi, mimi nataka niwaombe tushikilie Mheshimiwa Rais. Mimi sina tashwishi hata kidogo nikisimama hapa. Nina imani na nikiona ile numbers ambayo naiona kila wakati, ninaona kwamba Mheshimiwa Rais ataenda kuchaguliwa kwa muhula wake wa mwisho, atuongoze akiweka establishment ya mambo ya vision ya Kenya kusonga mbele. Mimi nataka niombe pia kwamba wakati tunafanya siasa yetu tuache mambo ya kutumia goons. Mkutano ikuwe mzuri kama hii, watu wanaongeleshana, wanasikiza, tunamaliza, tunasonga. Hakuna haja, naomba wanasiasa wote, hakuna haja kutafuta goons na kusema ati tuta recruit vijana. Kuna mwingine anaongea hapa ati oh, vijana wa Mount Kenya, nataka nyinyi mjitokeze tukuje tulinde sijui nini. Kenya, watu wa Mount Kenya wamelipa ushuru, watoto wa Mount Kenya wako kwa National Police Service kama watoto wa Kenya mzima. Hakuna mwananchi hapa anafaa kushika rungu ama crude weapons kufanya violence kwa mkutano yoyote, na hatutakubali. Nikiwa Embu hapa, nikiwa Nairobi, nikiwa Mombasa, hakuna sehemu ya Kenya tutakubali mwananchi wa kawaida ama mwanasiasa kuchukua rungu ati anaenda kujichunga, ati kuchunga polling station, ati kuchunga mwanasiasa. All goons. Na Inspector General of Police Douglas Kanja ameanza kazi tayari, na napongeza National Police Service kwa sababu ile mikutano imefanyika the last 2 weekends, sijaona goon yoyote akilete shida kwa mikutano yote, na tutaendelea namna hiyo, na mtu yoyote mwenye ata recruit vijana kwa mambo ya violence, we will come for you and we will also deal with the people whom you are going to recruit wenye wanataka kusumbua wananchi. Tunataka mikutano wa mama wanakaa namna hiyo, wanasikia ujumbe wa serikali. Ama mnatakaje wa mama? Mnataka mwende mkutano mawe na mna dodge mawe? Hapana, tunataka every part of Kenya and there is no exclusive place. Nikiongea nikiwa hapa Mount Kenya, there is no preserved community that is supposed to be using goons when other places police officers are taking charge. Every place of Kenya needs to be protected. Haijalishi ni pande gani ya Kenya. Kila mtu anafaa kupewa security ambayo inatoshana na yeye ili kusonga mbele. Pia mimi nataka niwaombe wanasiasa tuheshimu viongozi. Heshimu viongozi wa mama. Nilikuwa naona mtu anatusi Karinda hapa, Cecily Mbarire, Susan Kihika, Anne Waiguru, anawatusi. Nasema hii tumama tumama. Hata singine alisema ati mbunge fulani avalishwe marinda. Kwani yeye anadharau wamama kiasi gani? We must respect our women. Na hata hapa Mount Kenya wamama walichangia sana kwa kupigania mambo ya independence. Ukweli ama sio kweli? Wamama walikuwa mbele kwa hii mlima hii. Let us respect our women and respect them because they are leaders who have been ordained by God, given a chance to serve, and let us work together. Mimi nimependa maneno yenu sana, nimesahau nilikuwa naenda sehemu nyingine. Mtanisamea nimeongea mambo mengi. Mnataka nikuje hapa tena? Mnanikaribisha nikuje sehemu hii? Nikirudi Nairobi niambie nini Mheshimiwa Rais? Nimwambie nini? Hebu nione, tumesema mnaambia nini rais? Mnapenda rais ya ukweli? Kabisa kabisa. Nipeleke salamu zenu. Hata yeye amenituma na salamu. Mnazipokea?
Mmepokea salamu za rais? Mnafikiri amenituma tu na mdomo? Salamu lazima amenituma vizuri. Mnapokea salamu zake? Nikifika Nairobi nimwambie nini Profesa Kithure Kindiki? Nimwambie Kindiki nini? Nipeane salamu za Kindiki. Leo ametumwa na rais, ameenda huko Uganda mkutano kubwa, na amenituma na salamu zake, amesema niwasalamie. Mnazipokea? Mnasema Kindiki ni nini? Kindiki ni fire. Kindiki ni fire. Rais ni two term na Kindiki ni long term, si ndio? Si yeye ni long term? Si ako mbele mpaka huko mbele huko. Very good. So tunataka tusaidiane pamoja na mnapokea salamu zake, si ndio? Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Ningependa sasa tutoe harambee.